Mchezo wa jana kutamatika, wanasema wale mashabiki wa Simba kwamba Young Africans amemkimbia mnyama Simba. Tuko na mchungaji wa Simba, tuzungumze naye. Karibu mchungaji.
Asante. Leo tunamshukuru Mungu sana kwa mechi ya jana. Mechi ya jana ndo mechi ambayo imeenda kuamua kwamba Yanga anaenda kupotea, ameshapoteza kombe moja rasmi. Yanga alikuwa ameshikilia makombe mawili, NBC pamoja na CRDB. Kwa hiyo kitendo cha Yanga jana kupoteza kombe moja maana yake inaonyesha kwamba Yanga anarudi kwenye udhaifu. Hagrow tena, anazidi kushuka. Kwa hiyo mechi ya jana Yanga Afrika tukisema ametukimbia sio kweli. Amelazimishwa tukimbie.
Amelazimishwa.
Amelazimishwa tukimbie na Azam. Lakini mechi ya jana ni mechi ambayo sisi wana Simba tulijua kabisa hiyo mechi Yanga Afrika tunaweza kukutana naye finali. Lakini Azam amekuja amerahisisha kazi kwamba Yanga Afrika ametolewa wakati yeye tulimtegemea tutakutana naye finali. Na hii imetuhuzunisha wana Simba kwa sababu hakuna kipindi ambacho tutapata Yanga mdebwedo kama hii. Yanga mdebwedo ndio hii hapa.
Yanga
mdebwedo ambayo mtu ikianza kufungwa inaanza kufungwa goli 4, goli 3, goli 2 na kuendelea. Sio umenisoma mpaka hapo? Kwa hiyo sasa kuipata Yanga kama hii tena haiwezekani kwa sababu anaenda kwenye usajili. Kwa hiyo sisi tulitegemea sisi finali ndio mechi ambayo tungeenda kumalizana na Yanga. Kwanza tungempiga za kutosha. Sasa bahati mbaya anaweka escape mapema. Kwa hiyo ni mechi ya jana sisi kwetu tumehuzuni. Ndio maana wana Simba wana furaha sana. Raha sisi tungekutana na Yanga.
Wewe ulikuwa unatamani Young Africans ashinde na kufuzu kwenye kwenda finali?
Sana. Mimi nikamshangaa Dube jana niangusha. Nikamshangaa jana Okelo. Okelo ananiangusha Okelo vipi? Nilitaka finali tukutane na Yanga Afrika. Atuambie je, anaweza kaimili dakika 10 kufungwa goli 2 kama aliyofungwa Meja Isamuhyo? Itawezekana? Ndio kitu ambacho tunataka tukione hicho. Bahati mbaya, bahati nzuri ikaja kutokea sasa jana kapoteza pambano. Na kupoteza kwa jana nyinyi msifikiri ndio Yanga inashuka hivyo. Ndio Yanga inapotea hivyo. Bado NBC. Kauli yangu bado haijapotea, kauli yangu ni ile ile. Bingwa wa NBC ni Simba. Hata mwanzoni ukiambiwa Yanga anapoteza kombe la CRDB usingekubali.
Wao wanasema tumaini yao ni NBC.
Nakwambia hivi, hata jana tumaini lao ilikuwa ni kubwa. Hakuna mtu anayependa kudondosha makombe. Huu ni uongo. Kuna watu wanadanganyana eti wamepanga eti huyu ashinde huku, huyu apewe huku. Huu ni uongo. Hakuna mtu au hakuna timu inataka kupoteza makombe. Kupoteza makombe heshima inashuka. Umeona bwana? Mbaya zaidi Hersi anaenda kwenye uchaguzi. Alifurahi zaidi angeenda kwenye uchaguzi akiwa na makombe yote mawili. Umeelewa? Angetetea makombe yake. Lakini jana isivyo bahati amepoteza. Na kupoteza kwa Yanga ndio Yanga kudrop katika kipindi ambacho nimegundia Yanga ni mbovu jana.
Jana
Jana yani Yanga hii kuikosa sisi wana Simba ni pengo kubwa sana. Tungekutana nao finali. Tukutana nao kina Libasa hao wanakimbia kama kompyuta. Shughuli ilikuwa ni pevu kweli kweli.
Mnalia.
Kwa hiyo sisi tumehuzunika kitendo cha Yanga kutokutana nao finali. Hata finali itakuwa kinyonge zaidi. Sisi tulitaka tumfunge Yanga tuchukue ubingwa. Kama tulivyomfunga Zanzibar tukachukua nini? Tukachukua ubingwa. Ndio raha hiyo. Unamfunga mtani afu na ubingwa unabeba. Hata sherehe yake inakuwa ni kubwa zaidi. Sasa kumtoa mapema hii kitu imenihuzunisha sana. Yeah.
Labda unadhani kwa kombe hili unaweza kulichukua pale New Amani, tuseme hii kombe la CRDB unaweza kulichukua, na wao wanasema hii mechi lazima nyie mpoteze Azam aweze kuchukua hili kombe.
Kwa wataalamu wa mpira Simba ana kombe moja la CRDB. Yaani kwa wataalamu Simba ana kombe moja la CRDB analo mpaka mida hii. Simba sasa hivi tunapigana na kombe la NBC. Na Yanga hatafungwa mechi na Azam. Yanga atakuja kufungwa na JKT. Sikiza maneno yangu afu ya hifadhi.
Amebadilika mara hii.
Mimi sio nakueleza. Hii mechi ya kesho kutwa Yanga anashinda.
JKT iliyokuwa na Yanga.
Hii unayoiona JKT ya kawaida ndio Yanga anakuja kufia pale pale. Ndio hiyo kodi kwa tumeweka siku zote, leo tumesema hadharani. Yanga mechi ambayo itamtoa kwenye njia ni mechi ya JKT. Tena mechi ya mwisho.
Kwa hiyo mnaamua kucheza michezo ya
Sio tu tukicheza mechi na JKT inachezwa Meja Isamuhyo, ndio mechi ambayo Yanga atatoka mazima kwenye ubingwa. Kwa hiyo Simba safari anachukua makombe yote. Anachukua NBC, anachukua na CRDB.
Na kama je akishinda yote?
Nani?
Young Africans.
Ashinde yapi? Jana kashatolewa, hana kombe. Kombe la NBC CRDB hana.
NBC.
NBC anafungwa na JKT. Mimi sio Azam. Azam kama atamfunga atakuwa tu ametangulia kwa mbele. Katika plani zetu ya kuwepo. Ikitokea Azam kamfunga Yanga itakuwa kwenye plani zetu hakuwepo.
Hii plani zenu ziko wapi mchungaji?
JKT.
JKT Ndio mnaweka nguvu pale.
Yeah, JKT. Sio nguvu zetu. Mechi ya JKT ndio Yanga ambaye anaenda kupoteza. Na ndio mechi hamtaamini. Yeah.
Wanasema ya kwamba jana Young Africans walinyongwa kwa maana ya kwamba goli ambalo lilifungwa na Depu ilikuwa ni clear goal, sio offside.
Jinsi ilivyo timu kubwa ikiwa imefungwa sababu hazikosekani. Kwanza jana walikuwa wanatafuta mchawi nani kachoma. Umeona bwana? Wengine wakaenda kwa Mwamnyeto, wengine wanasema Diarra alifanya makusudi ila ingawa anaweza kuigonga. Mwingine akakwambia eti oh nani anaitwa Nzengeli?
Nzengeli.
Max Nzengeli, umeona bana? Jana alicheza chini ya kiwango. Kwa hiyo lawama ni nyingi, ni nyingi. Timu ikiwa imefanya nini? Imepoteza. Kumbuka timu ya mpira kupoteza ni kitu cha kawaida. Ila Simba na Yanga wao kupoteza kwao ni mwiko. Wao wanataka washinde tu muda wote. Kwa hiyo jana kitendo cha Yanga kufungwa ni kwamba Yanga inaonekana kwamba imeonewa, refari hakuwa fair. Hapana, refari alikuwa fair na ndio maana magoli yametokea mengi. Jana zimefungwa magoli mangapi ujue? Jana imefungwa magoli matano mechi moja. Na Diarra kwa mara ya kwanza anaruhusu magoli matatu kwa wakati mmoja. Na hakuna mtu anayechukia kufungwa kama Diarra. Kwa hiyo Diarra kufungwa yale magoli sio kwamba anapenda. Muda unavyozidi kwenda Diarra na kiwango kinazidi kufanya nini? Kinazidi kupumzika, kinazidi kupungua, kinazidi kupungua, kinazidi kupungua. Yanga ile kasi iliyokuwa nayo inazidi kupungua, inazidi kupungua. Yanga tuliwaambia mwaka huu anachezea ule ukubwa alionao, lakini kile kiutendaji kwa wachezaji Yanga imedrop sana.
Moja kati ya kitu kingine mchungaji, kwamba Young Africa inaonekana kuto kucheza katika kiwango kile ambacho watu walikuwa wanakitegemea, lakini wachambuzi wakikosoa, mashabiki wanakuja juu. Unaweza kuzungumziaje hili? Kwa sababu kama unashindwa kuambiwa ukweli, timu itashindwa kubadilika.
Na ni vizuri hao waendelee kusema hivyo hivyo, timu yao ni nzuri. Hiyo sisi kwetu si ni raha. Sisi tulikumbatia mambo kama hayo yalitukuta, kwa hiyo sisi tuna uzoefu. Kwamba tuliambia Simba hii akina Boko ina drop jamani. Simba inapotea hii, akina Kagere watu hatuelewi. Ndio miaka 4 tukakosa ubingwa. Kwa hiyo Yanga hii unayoiona, Yanga inazidi kudidimia. Mimi narudia tena. Yanga ya kina Mayele, Yanga ya kina Aucho, Yanga ya kina Stephane Aziz Ki, Yanga kina Musonda, sio Yanga hii. Yanga ile ilikuwa na klasi kubwa mno. Sasa watu wameendelea kuishi katika ule mfumo kusema Yanga ile ndio Yanga hii. Yanga ile na hii ni vitu hili tofauti. Sasa watu wanakopi na wana Yanga wakawa wanakopi kwamba sisi tushazoea makombe, mambo yanabadilika. Kwa hiyo mwaka huu timu ukiambiwa timu ambayo inaonekana kwamba ina klasi nzuri kwenye ligi kuu ni Simba. Umeona? Inaonekana ina klasi, yani inaonekana kwamba inakuja vizuri. Na ukiangalia ni kweli kwa sababu tumeanza kuimprove kutoka kufungwa na Yanga mara 6 kuanza kutoa sare 2 na kuanza kumfunga Yanga. Inaonekana sisi tuna grow zaidi. Umeona? Sisi tunaonekana tunakuwa, Yanga anazidi kufanya nini? Kushuka. Umeona? Mbaya zaidi finali. Tuna muda kidogo tujacheza finali. Umeona? Lakini safari tunaenda kucheza finali, maana yake tunapanda. Sio umenisoma mpaka hapo? Maana yake Yanga inazidi kupotea, lakini sasa wao hawataki kukubali kwamba Yanga yao bado ni bora. Wewe ukiendelea kusema Yanga ni bora, sisi tunashukuru kwa sababu bado mnazidi kufuga marazi. Yanga hii nayo kwambia wakiendelea hivi Simba atachukua back to back makombe haya. Atachukua mwaka huu, atachukua mwaka kesho na atachukua mwaka kesho kutwa. Alafu kitu kingine, Yanga mnajua Yanga mpaka sasa hivi amefungiwa. Amefungiwa na CAF, amefungiwa na FIFA, haruhusiwi kusajili mpaka atakapolipa. Wanasema hata akilipa watamfikiria kutokana na kujirudia mara kwa mara. Sio kujirudia mara kwa mara Yanga kudaiwa na FIFA, watu kwenda kushtaki. Kwa hiyo kuna hatari hata Yanga mashindano asishiriki. Hiyo yote inaweza haya CAF. Nyinyi mnasahau. Inawezekana Yanga asishiriki mashindano hayo. Kwa hiyo nimechukulia tu Yanga ataenda, inawezekana Yanga asiende. Ikaenda timu zingine kabisa.
Madeni.
Madeni Yanga kudaiwa, kila kona wanadaiwa. Umeona bwana? Kwa hiyo Yanga imedrop, imefikia hatua sasa wana Yanga wenyewe wameitetea sasa hivi wanakaa pembeni. Mechi kama ya jana, wewe Yanga kupigwa goli, yani Yanga inapigwa goli, inafungwa goli afu inarejesha. Inafungwa goli inarejesha. Wewe Yanga unayojua Yanga anaweza kufanya hiyo kitu. Yanga kishapata magoli imepata magoli. Ndio ujue kwamba Yanga imedrop. Kwa hiyo mechi ya Jumatano ya Azam na Yanga, endapo Yanga nani Azam atamfunga atakuwa ameingilia kwenye mfumo ambao sio rasmi.
Unafikiri backline ya Yanga inabebwa na Dickson Job baada ya yeye ya kumwona inaonekana kama wanayumba yumba hivi?
Hata kama angekuwepo washachoka Yanga. Yanga inahitaji rishafu, inahitaji watu wapya wabadilike kama Simba ilivyoanza upya. Simba walikubali kuanza upya. Umeona? Ile kukubali kuanza upya ndio kumewasaidia mpaka leo. Wanaonekana sasa hivi wana mwendelezo tofauti na Yanga Afrika. Wewe Yanga inafikia hatua leo anaongoza goli mbili, pointi mbili, lakini ana mashaka kwamba ubingwa anaweza siubebe. Wewe Yanga kipindi kile ulikuwa na mashaka kiasi hicho? Hapana. Yanga kinachoibeba ni ule ukubwa wake, lakini Yanga ni ya kawaida sana.
Lakini msimu uliopita Young Africans walichukua ubingwa kwa mechi ya mwisho kabisa dhidi ya Mtani, na mara hii Young Africans kawazidi pointi 2.
Ile ilikuwa uzembe wa sisi wenyewe. Tunacheza hatuchezi. Tunacheza hatuchezi. Watu wa kujiandaa, watu wa kujiweka kwa ajili ya kucheza na mtani, ile ndio ikaleta shida.
Lakini sio kwamba Yanga mwaka jana mwaka huu haina tofauti. Utofauti kwamba Simba safari imeimprove zaidi. Kuna ingizo dogo ambalo Simba wamelifanya, hili ndio imesaidia sana Simba kubadilika. Ingizo dogo la dirisha dogo ndio imesaidia Simba kubadilika. Ni wachezaji wanne tu na wabadilisha Simba. Wanne tu. Na Chama ambaye aliondoka na magoli, analiondoka na ubora wa Simba na akarudi na ubora wa Simba. Ndio kitu ambacho kimefanyika. Lakini kwa ujumla ni kwamba bingwa wa NBC tunategemea kuwa ni Simba Sports Club.
Mchungaji, wanasema mechi zenu ni maigizo.
Na tunategemea Simba kuchukua makombe yote. Lazima waendelee kusema hivyo. Kama ni maigizo ndio hii tunakuja kuimprove kwamba yule ambaye ni maigizo anazidi kwenda mbele, yule ambaye sio maigizo anabaki. Kwa hiyo inaonyesha kwamba sisi tuna kitu. Tuna kitu kipya.
Kama Azam Sports Club amini Young Africans ameshindwa kumfunga Azam akiwa pungufu. Mfupa ambao ushinda mtani wako utauweza mchungaji?
Kwa Simba yake na Libasse, Yanga nani Azam ajipange. Sisi tukisema bato tuweke na Azam, alafu tunataka ubingwa, hatuwezi. Mtu ambaye tunaweza kuweka bato labda Yanga. Lakini Azam hana ubavu huo.
Hana ubavu.
Hana ubavu huo. Tukihitaji kitu kweli kama sasa tunavyohitaji ubingwa, alafu Yanga haje nani Azam haje chukua ubingwa mbele yetu, hiyo inakuwa ni ngumu sana.
Msimu huu lakini umeona shughuli yake, umekutana naye kwenye ligi kuu.
Tumekutana kwenye ligi, tulikuwa bado kuna wachezaji walioingia dirisha dogo bado walikuwa hawajashika kasi. Si umeelewa? Hawa walioshika kasi sasa hivi, unajua Simba sasa hivi inaogopeka sio Tanzania tu, Afrika.
Kaondoka na alama 4 mchungaji.
Simba kwa haijashika kasi. Huyu Libasse alikuwa sio huyu ujue. Si umeelewa? Chama alikuwa sio huyu ujue. Sababu huyu Chama hapa katikati kafunga magoli ya ajabu huyu. Huyu Oura alikuwa sio huyu. Si umeona? Mpanzu ambaye alipotea katikati na amerudi katika ubora, sio huyu. Simba sasa hivi ina kasi ya Mpanzu, Oura pamoja na Libasse, pamoja na Chama. Ni timu ambayo pale mbele inakuwa na kasi ya ajabu. Waulize wachezaji wa ligi kuu watakwambia. Kwa hiyo Yanga na Azam wajiandae kwamba ubingwa anaenda kumkabidhi Simba. Hiyo haina doubt. Sisi tunapigana kuhakikisha kwamba Yanga naye mechi na JKT apoteze. Mimi na Azam mimi siweke kichwani. Mechi na JKT.
Mechi na JKT.
Ndio mechi ambayo mimi nategemea. Na watu watabeza, hata wanaoniangalia hao. Komenti zenu mnazoandika mnafiwa Yanga anapoteza na JKT. Ni mechi ambayo Yanga anaenda kupoteza mazima na JKT, sio na Azam. Na Azam najua Yanga anashinda hiyo mechi.
Mechi ya mwisho lakini alipata matokeo Azam.
Na hiyo.
JKT alipata, Yanga alipata matokeo mbele ya JKT.
Na bahati nzuri sasa mechi yote itachezwa siku hii na lisaili
Moja.
Moja.
moja. Sisi tukiwa wapi? Tukiwa KMC na nani? Na KMC yenyewe.
Nakutana KMC mechi ya mwisho.
Ya, na yeye akiwa Meja Isamuhyo.
Na JKT.
Dakika 90 sasa. Itabidi kombe ndio iletwe faster pale KMC, letwe pale tushangilie pale
Mara Yanga kashinda.
Mchungaji, pengine Azam unamudu sana kwa namna ambavyo umezungumza, lakini msimu huu amekutoa nishai.
KMC.
Si ligi kuu, si muungano. CRDB finali unaona unaweza ukajipapatua kweli?
Ndio nilikuwa nalizungumza hapa, labda kunisikiza vizuri, kwamba kuna wachezaji wameimprove sana wa Simba. Nimekutajia tena hapa. Kipindi kile walikuja dirisha dogo, bado kwa hawajashika kasi. Sasa hivi wana kasi ya ajabu. Simba sasa hivi wanaamua wafunge magoli ya design gani. Na ukimwangalia Steve Barker wa Simba, magoli yakishafika mawili, anakuwa hana muda tena kuongeza mengine. Kama juzi nasikia lawama, kwa nini mmefunga magoli manne? Mnafunga magoli mawili mna relax. Mechi inaisha, watu wanaendelea na shughuli zingine. Na ndio maana unakuta Simba katika magoli safari kwenye ligi kuu ana magoli machache kuliko Yanga Afrika. Si umeelewa? Kwa sababu mwalimu anapenda kuwapumzisha wachezaji wa Simba baada ya kupata ushindi. Makocha wenye klasi kubwa kama Beka ndio wanavyofanyaga vile. Mwingine anataka mpaka magoli 10. Lakini klasi ambayo mwalimu anayo wa Simba ndio hayo unayoyaona. Goli 2, goli 1, watu wana relax, wengine wanatolewa, wanaingia wengine, maisha yanaendelea.
Ibenge ameukosa ubingwa wa muungano, ameukosa ubingwa wa ligi kuu NBC. Inawezekana sehemu ambayo anategemea kupata chochote kitu msimu huu ni CRDB. Utaweza kupambana naye?
Sio kwamba tutaweza kupambana naye. Ubora wa Simba ndio utakao mtoa kwenye nje ya ulingo. Ni ubora. Sasa hivi tunaelekea kwenye ubora. Timu yenye ubora ndio inaenda kuchukua makombe. Timu haina ubora inapoteza makombe. Ndio ilivyo.
Azam si bora kwa sasa. Azam si bora.
Yaani ubora kwa Yanga sio kwetu sisi. Sisi hiyo mechi ya fainali tunaweza kumdhihirisha kwamba Simba ni bora safari hii. Na kuna kitu kimoja ambacho utabidi umtembee nacho waandishi wa habari safari hii. Simba hii mnavyoiona hivi, sio kwamba ubora ni wachezaji sana, na mbinu za mwalimu wa Simba Steve Barker ana mbinu kubwa mno. Na kuna wachezaji ambao walikuwa katika mfumo kawatengeneza ndani ya Simba na sasa hivi Simba ndani wanacheza. Mfano kama Kibabage. Kibabage sasa hivi hatujui kwamba ni beki au ni winga. Kote kote unamkuta. Si umesoma mpaka hapo. Pili, tunamshangaa Duchu. Duchu sasa hivi ni namba ya kutegemewa ndani ya Simba. Alafu ni kijana. Anashambulia sasa hivi huwezi kujua ni beki au ni mshambuliaji. Na kuhesabia huyo. Chama sasa hivi anaamua afunge, atoe assist, afunge magoli ya maajabu. Ndio kitu ambacho kinafika ndani ya Simba. Tatu, Gomez lazima aingie kipindi cha pili.
Na akiingia lazima atoke na goli lake. Ni Simba ambayo imejipapatua, ni Simba ambayo imejipata, ambayo haina wasiwasi wote kukutana na timu ya ligi kuu. Kwa hiyo mwaka huu bingwa inawezekana makombe yote akawa Simba mwaka huu. Yeah.
Shukrani sana mchungaji.
Asante sana na Mungu aibariki Simba Sports Club.